Simulizi yetu inaanza kwenye shule moja hivi binafsi. Ni shule ya wavulana peke yake, ama kwa lugha ambayo imezoeleka inaitwa shule ya boys. Ilikuwa ni shule yenye wanafunzi wapatao 600. Na ni shule ambayo ilikuwa imejizolea umaarufu mkubwa kwa sababu ya viwango vyake vya ufaulu. Inasemekana kwamba mwanafunzi akimaliza katika shule hiyo basi huwa ni nadra sana kupata matokeo mabovu. Yote ilikuwa ikisababishwa na misingi pamoja na usimamizi mzuri wa watendaji katika shule hiyo. Shule hiyo pia ilisifika kwa nidhamu kwa wanafunzi wake. Walikuwa ni wanafunzi wasikivu na wanaojituma katika masomo yao. Wengi wa walimu ambao walikuwa wakifundisha katika shule hiyo walikuwa ni walimu wa kiume. Palikuwa na mwalimu mmoja tu wa kike alifahamika kwa jina la Madam Clara. Yeye alikuwa ni mwalimu wa somo la physics. Madam Clara yeye hakuwa na mzaha katika kazi yake. Alipenda kazi yake na alimheshimu kila mmoja katika shule hiyo. Hakuwa na masiara na mwanafunzi aliyekuwa akileta utovu wa nidhamu. Alimwadhibu kila mmoja aliyekuwa akileta masiara katika kazi yake ama kwenye mazingira mengine ya shule. Madam Clara yeye alikuwa na sura ambayo isiyopendeka na wanafunzi wengi. Sura ambayo ilikuwa imesheheni makunyanzi kutokana na umri wake kumtupa mkono. Ukiachana sura yake hiyo, pia Madam Clara yeye hakuwa na umbo lipendwalo na wanafunzi wengi. Alikuwa ni kibonge hivi na mwenye sauti kama ya radi ipigayo katika mvua za El Nino. Madam Clara yeye aliweza kulijua hilo, kwani hata walimu wenzake hawakuonyesha kabisa dalili za kumtaka zaidi ya salamu na mazoea mengine ya kikazi. Muda mwingi yeye alikuwa akifanya mambo yake ya kimasomo, kuandaa notes kwa wanafunzi wake, kuandaa azimio la kazi, scheme of work, pia kuandaa mpango wa somo, lesson plan. Muda mchache wa kupumzika alikuwa akiutumia kulima mboga mboga karibu na nyumba yake. Mboga hizo alikuwa akizitumia kwa matumizi binafsi. Pia alikuwa akiwapatia walimu wenzake wa kiume walikuwa wakipendelea kujipikia. Sasa kama tujuavyo, kwenye kila shule kama kuna mwalimu fulani hivi akiwa na sifa tofauti, basi wanafunzi hupenda kumpatia jina kutokana na muonekano wake. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Madam Clara. Alipatiwa jina la Madam Bibi kutokana na muonekano wake aliokuwa nao. Jina ambalo mwanzoni alikuwa alipendi, lakini kuna muda alijikuta akilizoea, kwani hata walimu wenzake nao walikuwa wakimuita kwa jina hilo. Mwisho wa siku alijikuta akilizoea hilo jina na aliweza kulichukulia kawaida. Sasa kuna kipindi kulitokea na msiba mzito katika shule hiyo. Ulikuwa ni msiba wa mwalimu ambaye alikuwa amepata ajali wakati wa likizo ya Disemba. Alikuwa ni mwalimu wa Kiswahili na alikuwa akipendwa na wanafunzi wengi sana kutokana na uwezo wake wa kufundisha. Mwalimu huyu aliweza kulimudu vyema somo lake la Kiswahili, hasa kwenye upande wa kuchambua vitabu, riwaya, tamthilia pamoja na mashairi. Hakika mpenzi msikilizaji, lilikuwa ni pigo kubwa sana katika shule hiyo, na kila mmoja alipata taarifa hiyo alijikuta akihuzunika sana. Basi uongozi wa shule ukaona ni bora uchukue jukumu la kutafuta mwalimu mwingine ambaye atashika nafasi ya mwalimu huyo. Na hapo ndipo walipodondokea kwa Mwalimu Tina, binti wa Kihaya aliyepata nafasi kati ya watu wote walioomba kufundisha katika shule hiyo. Bahati hiyo iliweza kumdondokea Tina kwa sababu uongozi wa shule uliamua kutafuta mwalimu mwingine wa kike ili aweze kumsaidia Mwalimu Bibi ama Mwalimu Clara. Muonekano wa Madam Tina ulikuwa tofauti kabisa na muonekano wa Madam Bibi. Yeye alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 25 mpaka 27. Alikuwa na sura ipendwayo na kila mwanaume. Sura ya upole iliyolembwa kwa macho makubwa mithili ya mtu atazamaye jini kwa uoga. Pua ya Kisomali iliyochongoka utasema misumari ya nchi sita. Mdomo wenye lipsi zilizochanua kila alipokuwa akiachia tabasamu. Madam Tina yeye hakuwa na nywele kipilipili, bali alikuwa na nywele zilizomkaa vyema kichwani mwake, huku mara nyingi akipenda kuzibana kwa nyuma na kufanya komwe lake mithili ya mwamvuli liweze kuonekana.
Sio kwamba alikuwa na komwe linalokera mpenzi msikilizaji, hapana, ila komwe ambalo lilimwongezea muonekano mzuri katika uso wake. Madam Tina alikuwa na umbo la kuvutia. Hakuwa kibonge sana wala hakuwa mwembamba sana. Alibarikiwa kaumbo ka wastani ambacho kalikuwa kachoshi kuangalia. Kuna muda unaweza kusema kwamba alikuwa na miaka 19, lakini haikuwa hivyo. Tina alikuwa na makalio yaliyokuwa yamejitenga vyema na kiuno chake mithili ya dondola mjane. Makalio ya wastani yaliyochomoza kwenda nyuma na kutengeneza matamanio makubwa sana kwa wanaume. Hakuwa na tumbo kubwa mithili ya fisadi, bali yeye alikuwa na tumbo la wastani, na kifuani mwake alikuwa amebeba chuchu ndogo mithili ya embe za kufyonza. Kwenye upande wa miguu sasa, Mwalimu Tina alikuwa amebarikiwa miguu ya chupa ya bia iliyoendana vyema kabisa na umbo lake. Alikuwa na mguu mnene kidogo ambao alikuwa amenogeshwa na mapaja yake malaini. Kifupi mpenzi msikilizaji, naweza nikasema kwamba Madam Tina alikuwa amebarikiwa mno. Avae suruali ama avae sketi lazima utamwangalia tu. Basi baada ya likizo kuisha, wanafunzi walirejea pale shuleni kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Wale ambao walikuwa wamepanda kidato waliweza kupanda, na wale wanafunzi wapya ama wengi hupendelea kuwaita njuka, nao waliingia shuleni hapo huku wakiwa hawajui lolote linaloendelea katika shule hiyo. Hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyekuwa anajua ujio wa Mwalimu Tina, kwa sababu yeye alikuwa ameajiriwa kipindi ambacho wanafunzi wapo likizo. Sasa kwenye darasa moja palikuwa na mazungumzo ya wanafunzi ambao wao walikuwa wamepata taarifa za kifo cha mwalimu wao. Oya Tony, hivi tunaweza tukapata kweli mwalimu mzuri kama alivyokuwa Mwalimu Juma? Ilikuwa ni swali ambalo mwanafunzi mmoja alimuuliza mwanafunzi mwenzake pale baada ya kuingia darasani, na lilikuwa ni darasa la kidato cha 4. Kaka, mimi mwenyewe najiuliza swali kama hilo. Yaani Mwalimu Juma alikuwa ni kiboko sana kwenye swala la kufundisha. Sidhani kama tutaweza tukapata mwalimu atakayeweza kureplace nafasi yake. Peter, kiukweli mimi niliumia sana baada ya kusikia kifo cha Mwalimu Juma. Roho iliniuma sana. Kaka, mimi sidhani kama ulinizidi mimi. Nitamkumbuka sana kwa vituko vyake mwalimu. Nitamkumbuka jinsi alivyokuwa anatufanya kama watoto wake. Hakika Mwalimu Juma alikuwa ni mmoja kati ya walimu wanaojua kazi yao. Kiukweli nimeumia sana. Nimeumia mno, alisema Peter, na sasa alikuwa na dalili za kutoa machozi. Sikia Peter, hakuna ambaye hajaumia kwenye huu msiba. Wote tumeumia na tunajiuliza huyu mwalimu atakayekuja atakuwaje, ukizingatia sisi hapa tupo kwenye darasa la mtihani. Ila tumuombe Mwenyezi Mungu tu atuletee mwalimu mzuri. Sidhani kama tutapata mwalimu ambaye atafikia hata robo yake. Lakini, alisema Peter. Lakini kabla hajamaliza kuzungumza pale ilisikika sauti ikiwataka wanafunzi wanyamaze. Ilikuwa ni sauti kutokea kwa mwalimu wa taaluma. Basi wanafunzi wote walinyamaza huku macho yao yakiwa yameelekezwa mbele alipokuwa amesimama mwalimu huyo. Mwalimu huyo hakuwa peke yake, bali alikuwa ameongozana na walimu wengine wawili. Kati ya walimu hao wawili alikuwepo Madam Bibi na mwingine alikuwepo ni Madam Tina, mwalimu mpya katika shule hiyo. Sasa macho ya kila mwanafunzi alikuwa ameelekeza kwa Mwalimu Tina, huku asijue ni nani. Hakuna mwanafunzi alikuwa akimtazama Madam Bibi hata kwa jicho la kuibia. Sio kwamba walikuwa wamemzoea, hapana, ila kutokana na uzuri aliokuwa nao Madam Tina uliwafanya wagandishe macho yao kwake. Uzuri wa Madam Tina ndio ulikuwa machanganya wanafunzi wengi, na walijikuta wakianzisha minong'ono ya chini chini. Attention class, alisema mwalimu wa taaluma na kuwashtua baadhi ya wanafunzi waliokuwa wamegandisha macho yao kwa Mwalimu Tina. Kisha akaendelea, nadhani kila mmoja wetu amesikia taarifa za msiba wa mwalimu mwenzetu wa somo la Kiswahili.
Sasa uongozi wa shule umeamua kuwaletea mwalimu mwingine ambaye atashika nafasi yake kwenye somo hilo. Anaitwa Madam Tina, ambaye mtakuwa naye kwenye somo la Kiswahili. Kikubwa ninachowaomba, naomba mumpe ushirikiano kama nilivyokuwa mkimpa Mwalimu Juma. Sitopenda utovu wa nidhamu utokee juu ya mwalimu huyu, umesikia? Alisema mwalimu, na kila mwanafunzi alitikia kwa shangwe huku macho yake akiwa ameelekezwa kwa Mwalimu Tina. Mwalimu, karibu jitambulishe kwa wanafunzi, alisema mwalimu wa taaluma, na kufanya Madam Tina aweze kusogea mbele pale ili aweze kujitambulisha vizuri. Basi alikohoa kidogo kisha akaanza kuongea. Kama mkuu alivyonitambulisha kwenu, mimi naitwa Madam Tina, nitakuwa nanyi kwenye somo la Kiswahili. Kikubwa nahitaji ushirikiano wenu tu. Pia niwape pole kwa kuondokewa na mwalimu wenu ambaye mmemzoea. Ila nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kuwafuta majonzi mliokuwa nayo. Vitu vingine tutaendelea kujuzana tukiwa tunaendelea hapa kufundishana. Natumaini ninyi hapo ni wanafunzi wazuri eh? Na ni wasikivu pia. Asanteni sana, alisema Madam Tina, na kila mwanafunzi alipiga makofi kumkaribisha. Hakuna mwanafunzi ambaye akufurahia ujio wa Madam Tina. Basi baada ya utambulisho huu walitoka pale kwa ajili ya kwenda kutambulishwa kwenye madarasa mengine. Siku hiyo iliweza kupita, mpenzi msikilizaji, na kila mwanafunzi katika shule hiyo alijua ujio wa mwalimu mpya wa somo la Kiswahili. Hakuna mwanafunzi aliyekuwa amechukizwa na ujio wa Madam Tina. Japokuwa alikuwa amevalia gauni refu la heshima, lakini umbo lake liliweza kujionyesha waziwazi na kufanya baadhi ya wanafunzi waanze kumeza mate, kwa sababu hapo shuleni haikuwahi kutokea mwalimu mzuri namna hiyo. Wanafunzi walikuwa wameshazoea kuona sura ya Madam Bibi, ambaye robo tatu ya wanafunzi walikuwa wampendi kutokana na ukali wake, pia kutokana na sura yake iliyokuwa imejawa na makunyanzi. Sasa asubuhi na mapema siku iliyofuata, katika darasa la kidato cha 4, kila mwanafunzi alikuwa tayari kumsubiri Madam Tina aweze kuingia pale darasani kwa ajili ya kipindi cha Kiswahili. Kilikuwa ni kipindi cha pili baada ya kipindi cha hesabu kuisha. Baada ya muda kidogo alionekana Madam Tina akiingia pale darasani, na alikuwa ameshikilia vitabu vyake mkononi. Hakuwa na fimbo katika mkono wake kama ilivyokuwa imezoeleka kwa walimu wengine, bali yeye alikuwa amebeba boksi la chaki na vitabu peke yake. Alikuwa amevalia gauni refu kidogo, lakini lilikuwa limeshikilia mwili wake na kufanya makalio yake ya chomozi na kutengeneza mwinuko mkubwa chini ya mgongo wake. Baada ya kuingia darasani, alisalimiana na wanafunzi, kisha akaweka vitabu vyake katika meza yake na kuanza kazi yake ya kufundisha. Leo tunakwenda kujifunza uhakiki wa kazi za fasihi andishi. Natumaini vitabu mmeshavisoma na mwalimu wenu. Mimi nitakwenda kurudia kidogo tu kwa ufupi, naomba tuwe makini kusikiliza, alisema Madam Tina na kuanza kufundisha pale kuanzia walipokuwa wameishia. Sauti ya Mwalimu Tina iliwachanganya wanafunzi wengi na kujikuta wakimsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Mapozi ambayo alikuwa akiyaleta pale mbele ya ubao ndiyo alikuwa amewachanganya wanafunzi wengi na kujikuta kila mmoja akiwa makini kumsikiliza. Basi baada ya muda kupita, kipindi kiliweza kuisha na muda wa mapumziko nao ulikuwa tayari umeshafika. Wanafunzi walikuwa wakipata uji ili waweze kurejea darasani. Oya, hivi huyu mwalimu kweli tutaweza kusalimika? Maana sio kapozi lile aisee, alisema mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kusema ukweli mimi sijaelewa chochote darasani mwanangu. Yaani nilikuwa namwangalia yeye tu. Sijasikia watoto wa mama ntilie wala sijui watoto wa baba ntilie. Ah, ticha na mzigo wa kutosha aisee. Sio poa mwanangu, alisema mwanafunzi mwingine. Ah, yani wewe kama mimi. Kwa mara ya kwanza nimetoka patupu darasani. Ticha na vishawishi yule, Alisema mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa nyuma yao. Wanangu, ticha anaonekana saizi yangu. Sijui uongozi wa shule una malengo gani na sisi. Ah, we acha tu kaka. Ila kidogo shule itachangamka, maana kila siku tumezoea kuiona sura ya Madam Terminator. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya wanafunzi wa kidato cha 4 ambao walionyesha nia yao waziwazi kwamba walikuwa wamempenda sana Mwalimu Tina. Lakini baada ya mwanafunzi mmoja kutaja jina la Madam Terminator akimaanisha kwamba Madam Clara, kila mwanafunzi alicheka pale. Wakati huo walikuwa katika foleni ya kuchukua uji ili waweze kurejea darasani na kuendelea na masomo yao. Basi hatimaye siku hiyo ya masomo iliweza kupita. Na sasa ulikuwa ni muda wa jioni. Mwalimu Tina alikuwa katika nyumba yake ya walimu. Muda huo Madam Tina yeye alikuwa akiandaa chakula cha usiku. Na yeye alikuwa akikaa kwenye nyumba ya walimu ambayo ilikuwa imejitenga kidogo na nyumba za walimu wengine. Oh, maji yameniishia na mabomba hayatoi maji. Sijui nafanyaje sasa, alijikuta akijiuliza Madam Tina. Basi anajikuta akibeba ndoo yake na kuanza kutoka nje. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kwenye mabweni ya wanafunzi ambayo yalikuwa akitoa maji. Hakujali kama shule hiyo ilikuwa ni shule ya wavulana peke yake, bali yeye alikuwa akijali ni kutafuta maji kwa ajili ya kuendelea na mapishi yake. Lakini wakati anatoka nje, bahati nzuri alifanikiwa kumuona mwanafunzi ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi alikuwa amewafundisha siku hiyo. Wewe mwanafunzi, njoo hapa mara moja, aliita huku akiwa ameshikilia ndoo yake mkononi. Naam madam, aliitika yule mwanafunzi baada ya kufika pale kwa Mwalimu Tina. Naomba ukanichotee maji alafu niletee pale kwenye nyumba yangu, alisema Madam Tina, na alikuwa akinyoosha mkono kuelekea pale katika nyumba yake. Sawa mwalimu, aliitika yule mwanafunzi huku akipokea ndoo aliyokuwa ameshika Madam Tina. Unaitwa nani? Mimi naitwa Peter madam. Sawa Peter, fanya haraka na kusubiri, alisema Mwalimu Tina, kisha akageuka na kuelekea kwenye nyumba yake. Basi baada ya kufika katika nyumba yake, alibadili mavazi yake na kuvaa mavazi yake ya awali kwa sababu alikuwa hatoki tena. Anaanza kuandaa vitu vyake pale kwa ajili ya kupika huku akimsubiri Peter aweze kumletea maji. Baada ya muda kidogo alisikia sauti ya mlango ukigongwa pale. Madam Tina anafunga kanga yake vizuri kisha anatoka na kwenda kufungua mlango ule. Macho yake yanakutana na Peter ambaye alikuwa ameshikilia ndoo ya maji mkononi. Madam, maji yako haya hapa, alisema Peter, na alikuwa akitaka kuondoka. Peter, usiondoke, subiri ule chakula kwanza, ndo namalizia kupika hapa. Asante madam, mimi naenda kula chakula cha shule, kengele imeshagongwa. Peter, kwani leo mnakula nini? Leo ni siku ya makande madam. Hapana Peter, usiende kula makande leo. Subiri hapa ule wali na maini. Nimekupenda kwa sababu unaonekana ni mwanafunzi mwenye nidhamu na mtulivu. Aya, ingia ndani Peter, usubiri chakula, muda sio mrefu kitaiva, alisema Madam Tina, na alikuwa akiingiza ndoo ya maji ndani kwake. Madam, Peter, usinikatalie. Ingia ndani, ukila ndio utaondoka, alisema Madam Tina na kumkatisha Peter alichokuwa akitaka kuzungumza. Basi mpenzi msikilizaji, huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya chombezo letu hili la Mwalimu Kicheche. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ya pili ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea kwa Peter na Madam Tina. Tumeona kabisa kwamba Madam Tina amemwambia Peter kwamba aweze kuingia pale ndani aweze kupata chakula. Je, ni chakula gani ambacho anachokwenda kula kijana wetu Peter? Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kusikiliza simulizi hii, Basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe, na vile vile usiache kubonyeza alama ya kengele. Usiache kulike, kukomenti, kumshirikisha mwenzako naye haje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye na siku njema.